Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hii ni surati Nur ninavyokumbuka mimi, ingawa hapa kwangu hakuniambia sura gani, lakini nakumbuka iko katika surati Nur, Kwenye kisa kile ambacho mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuliwa jambo chafu, na watu wakawa wanapokezana habari hizo bila kujali kwamba zina uzito gani. Maana wengine walikuwa hawaziamini lakini wanazieneza. Na hilo ndio tatizo. Na jamii zetu ndio ziko hivyo hivyo. Jamii za Kiswahili ndio zilivyo sasa. Kama huku Zanzibar ndio kabisa. Ukisikia jambo wewe sema, nasikia jambo fulani limemkuta mtu, mtu fulani limemkuta jambo fulani, lakini mimi siamini. Lakini ndio ushalisema hivyo. Kama ingekuwa huliamini ulikuwa unyamaze. Na yule mwenzako sema na mimi nimesikia lakini sijaamini. Alafu na mambo zake, na mimi nimesikia lakini sidhani kama kweli. Ile nimesikia mnalieneza, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Mtu akishachafuka kumsafisha kazi, hata urudi tena upite mle mle uambie unajua ile uongo ule uongo, wengine watasema kweli wanawe mshamdamage. Ndio maana katika sheria ana haki ya kushtaki na ana haki ya kudai fidia kwa kuchafuliwa jina lake. Na wakati mwingine anashtaki kwa sababu ya kujisafisha tuitoke kimahakama kwamba ili jambo lilikuwa ni la uongo, imsaidie.